Talia. Kuja hapa, songa hapa hivi, songa hapa hivi. Ni mimi naota ama iko shida mahali? Nini inaendelea hapa?
Nasikia tu naumwa na kichwa. I think ni malaria.
Uko sure hiyo ni malaria? Wewe uko sure hiyo ni malaria? Hiyo sio mimba hii. Hii sio mimba hii.
Na mbona ikuwe tu mimba? Mbona isikuwe malaria? Si dalili za malaria baba pia ni za kutapika.
Hii kutapika tapika ovyo ovyo hii sio mzuri. Hii inaonyesha dalili ya kwamba wewe uko na ujauzito. Ye? Uko na ujauzito. Uko na ujauzito.
Nashuku baba niko na ujauzito.
Ohambolo nashukuta. Just tell me what one word that are you pregnant? Are you pregnant?
Yes, I'm pregnant. Baba nisamehe.
Yani, do you mean that you are pregnant? Mara mimi nimekupeleka college juzi. Eh? Mimi nimekupeleka college juzi. Wewe umepata ujauzito saa ngapi? Kwa nini wewe huwezi kunihurumia mimi baba yako? Kwa nini huwezi kunihurumia? At least ufuate maagizo ambayo mimi natoka katika boma hii. Eh? What is this? What is this? What is this? Hii mimba ni ya nani?
Ni ya sindano.
Si yaani wewe unataka kuniambia kwamba hii mimba ni ya Sindani, Sindani ambaye alikuja hapa hiyo wakati na baba yake akaongea matope. Wewe kwa nini wewe umeruhusu yeye akupe mimba? Why?
Tayari nilikuwa na mimba lakini sasa singeweza kusema.
Kweli kwa hii dunia ukiishi utakutana na masimango. Nimeelewa yeye wahenga ambao walisema wewe kukuwa na udanganyifu. Sasa hii ni mambo gani? Mwanamke kubole. Mimi niko naenda katika huko kwa kina Atanasi na mimi naenda kuleta huko shida na wewe unataka mimi nikosane na majirani wangu kwa sababu ya vitu kama hii. Mimi siwezi kubali. Sasa mimi niko naenda huko, mimi niko naenda huko saa hichi no. Wewe Atanasi na huyo Kisindani wote nichua. Wote nichua. Sisi alisema akupendi wewe ulipata hii. Kwa nini tena alikupa ujauzito? Sasa kenjeyo mimi niko naendayo. Mimi niko naendayo. Wewe habari yako?
Mzuri sana.
Na hata huwezi nisalimia. Si ukuje unisalimie. Bwana balelo mwakhola murie. Baba yako hapa.
Na kwa nyumba huko.
Nitie akuja hapa.
Wewe mzee. Mzee. Baba. Baba. Wanakuita.
Nani?
Kuna mzee hapa nje mimi simjui.
Ah. Juma. Habari yako?
Habari zangu hautaziweza.
Unakujaje na ubaya bana?
Sina ubaya, ningekuja kiuzuri, lakini wewe ndio umesababisha nikuje na hiyo ubaya.
Tumekozana mimi na wewe wapi?
Yaani mbali na kumaliza hiyo maneno ya kwamba watoto waende shuleni wasome hapo awali, kumbe kijana wako alipea msichana yangu mimba.
Ah. Unasema nini bana Juma, unasema nini bana?
Hiyo ndio taarifa ambayo niko nayo. Ai.
Eh. Sindani ndiye amepatia mtoto mimba. Ah. Huyu mtoto mimi mtoto amenishinda bana, huyu mtoto amenishinda bana. Ah, umwana kuchisa kungosanisha nende majirani, mtoto kunikosanisha na majirani bana, mimi roho inauma bana. Ah. Ah. Mimi hiyo kitu bana kweli mimi mwalimu Juma bana, mimi hiyo bana. Kweli sasa hapa bana, sasa huyu mtoto ananifanyia nini bana? Ah, huyu mtoto hata shule simpeleki yani, wacha nikwambie tu kweli simpeleki shule. Abena imile bisi vingine nye mwile sukuli tena anaanza kunifanyia mambo kama hiyo. Ah, mimi huyu mtoto simpeleke shule na hiyo ni hiyo kitu nimekataza. Na laani hiyo kitendo, na laani hiyo kitendo kabisa. Sipeleke mtoto shule bana.
Unajua Atanasi, sisi tunaishi katika hii planeti na hii planeti iko na maneno.
Ah. Kabisa?
Wabona? Na mimi kama Mwalimu Juma, mimi sipendi kukosana na majirani wangu, sipendi.
Wabona? Lakini kama imetokea mambo kama hii imeniuma mpaka mimi imenibidi nijiforce nikuwe na mtu ambaye ninaweza kureact strongly. Wabona? Hiyo ni mbaya. Mimi hiyo kitu imeniuma na mimi kitu ambaye mimi nimekuja hapa Tanasi. Nenye wewe umwana wose yuno mwabene mumanyenge mulamu yete kwa sababu nyinyi mwaloba muli sabe jana usamupe isiata. Yes. Si ulisema ya kwamba kijana wako anaenda shule. Kumbe amepea msichana wangu mimba.
Sasa sisi ni wazazi. Sisi ni wazazi. Na tukizaa watoto inafaa tujue tumewazaa kwa njia gani na tutawalea kwa njia gani. Mimi na advice kitu. Na nize kwa advice sindu silala na unipie unielewe. Mulamaye wambelewa mala kwatira na makesi mala kwaelewana na tunaondoa hizi aibu ndogo ndogo. Aibu tunatoa hiyo
Yes, hivi ndio mimi nataka hiyo kuondoa hiyo kitu, mimi ndio mimi sitaki hiyo. Yaani sinenya kumuima kunota.
tunatoa hiyo aibu ndogo ndogo.
Ni tuchape watoto viboko.
No. Kuwapiga viboko haitasaidia. Tufanye hivi, si ndio? Wacha nitoe kitu kidogo. Utafute kitu kidogo yenye uko nayo, hao ni watoto wetu sisi wote. Mwana narudia kando kando. Mala aende shule.
Unasema aje? Ongea tafadhali, ongea vizuri tafadhali niweze kukuelewa.
Yaani najaribu mtoto, huyu mtoto wako msichana huyo. Jaribu, nataka nitoe pesa kidogo yenye naweza, kidogo tu yenye nitakuwa nayo. Pia utafute pesa kidogo yenye utakuwa nayo, twende atoe hiyo mimba. Akitoa hiyo mimba, tumfungue aende shule. Aendelee kusoma. Lakini mimi mtoto wangu kama ananisumbua hivi na akienda shule yenye wasichana wako sasa atapea watoto kwa mimba.
Sasa wewe unamaanisha ya kwamba huyu mtoto atoe hii ujauzito?
Atoe hiyo ujauzito. Itakuwa ya baraka.
Na no, mimi huyu mtoto ambaye huyu mtoto wangu Talia, mimi huyu mtoto mimi ananiheshimu. Sasa mimi nitaanza namna gani kumwambia ya kwamba atoe ujauzito na mama yake hayuko, mama yake alienda kwao.
Sasa kwa njia nyingine umeuliza swali mzuri. Lakini kama ukijua huyu ni mtoto wako, unajua venye unaweza muhandle, unataka aishi maisha gani? Na ukisema uongoje mtoto ajifungue, hiyo ni muda inaenda. Na ikienda hutapata time ya kutoa hiyo kitu.
Yenyewe mtoto anafaa kuendelea na masomo.
Anafaa aendelee na masomo.
Kwa sababu mimi nimelipa matili pesa.
Wewe
Sisi ngichili matili na arungire nilikilia.
uliamua mpeleke Matili.
Nilipeleka matili.
Mimi nilidhani ulipeleke Tongareni, lakini sawa tu. Fanya hivi. Kama akili yetu imeenda pamoja pamoja. Kabisa ndio sila.
Tawi, umeongea point ambayo ni ya maana. Wacha mimi niende niongee na huyu msichana wangu aweze kukubali na mimi nikulete majibu hapa. Na wewe pia ongea na kijana wako. Aweze kukubali na wewe tutakutana hapa unipe majibu.
Tawe hachile mwale kameji. Akikuja tu hapa hivi. Naongea naye, namaliza naye.
Yes.
Hiyo mimba tunaelewana naye akubali. Hiyo mimba itoke.
Tawe sandi.
Alafu usisahau kukuja na huyo mtoto wako. Chawicha sana naye.
Mweno yo ali sindu kidogo.
Chawicha sana naye.
Mweno yo kumconvince ili very easy. Ndaenda kumconvince na tutakuja na yeye hapa na yeye atakuwa amekubali kutoa mimba.
Ukifika tu naye hapa hivi. Naweza kupa moyo hapa pulo.
Olanda sila kwa chisendi nje arusienda Aramisi.
Ndio sasa tunaweka ya Aramisi hiyo pesa. Kuja tu na ya Aramisi hapa hivi. Aramisi kuja tu na huyo mtoto hapa hivi.
Sawa.
Hapo hivyo ndio itakuwa ya baraka.
Talia. Talia. Mawazo ni ya nini sasa? Niletee hiyo kitu nikae hapa nikuongeleshe kidogo. Ikhala hapa. Sasa nataka unisikize na unisikize katika makini.
French, toka nje. French.
Papa nini mbaya?
Unajua umenileta manuku sana.
Gani papa?
Sindano umenileta manuku sana.
Kwa nini baba?
Unajua mwenye kukupa. Unataka kunichapa mimi?
Sasa hapana.
Umeniletea ma stress kwa hii boma sana wewe. Na hata usipochunga sitakupeleka shule. Unajua ripoti imekuja hapa hivi. Unajua ripoti zako nazisikia. Hejiri kisize ndi. Chalo ndani vizuri. Niko nazisikia. Wewe kazi yako ni kupeana tu watoto wenyewe mimi.
Na nataka tuelewane na wewe vizuri. Mimi nataka usome. Atanasi anataka mtoto yake Sindani asome. Sasa tumeamua hii mimba yako hii tunaitoa.
Huyu mtoto umemharibia, unamharibia masomo ya mtoto mwenyewe na mwenyewe wapi anauliana wapi rakaka. Umepita kama mtihani umekaa hapa hivi.
Mtoto mgani baba? Msichana mgani baba?
Wewe msichana mgani mwenye tulikufanya na wewe kesi hiyo hiyo wakati?
Mtoto wa Juma.
Wewe hujui mtoto ilikuwa tena nifanye mimi nitoe pesa nipike kwa mfuko pesa nitoe pesa kwa mfuko aende shule. Ndio wewe mpe tena mimi.
Si ni baba, mtoto ni Baraka.
Olamba lango lijiparaka si hola hola kwa makusudi kwa sababu ni baraka, si ndio?
Sasa nikifanya kwa exercise baba.
Okanjiba jibororo tenda kupe wewe.
Baba kweli.
Omanyi wabo wamele lunwanwa ndakupika. Sindani. Nisikize katika makini vizuri, ndolelele mbula imumoni. Ndole khalazda, ndole serara, niangalie.
Nimekuangalia.
Ndakufanyia kitu. Pesa zenye inafaa kushughulikia mtoto aende shule na wewe ilikuwa isa utapata. Yekuboza bungai. Nataka kukuuliza swali tu hapa, nataka kukuambia mimi nimeelewana na baba yao mtoto. Kwanza nikuulize kwanza kabla nikwambie story. Hiyo mimba ni yako ama hapana?
Haiwezekani baba.
Hivi wewe kweli katika akili yako iko ubongo? Haiwezekani namna gani na mimi nimejitolea. Eh? Nimeenda nimeongea na wazazi wa Sindani, tumepitisha kwamba huyu mimba tutoe hii mimba ili wewe uendelee na masomo. Hii ni aibu.
Ni sawa, ni aibu, lakini kuua ni siwezi kubali kuwa mama marehemu.
Acha nikwambie. Kuua mtu ambaye amesaliwa ndio dhambi. Lakini hiyo ya tumbo, hiyo kwa tumbo yako hiyo hata ichakuwa mtu. Hiyo bado kuwa mtu.
Ni yangu.
Mimba ni yako. Unaona?
Nilikuwa na test kama niko sawa. Sasa baba ndajuaje kama niko sawa?
Sasa wacha nikuulize swali. Kama roho yangu itapanda vizuri. Hiyo mimba inafaa itoke. Maana nimeongea na papa ya msichana tunatoa hiyo mimba.
Ewe khulorire. Unajua mahali penye kuna miti mingi hakukosi wakulima, wabona. Mara esese ndi binadamu, mimi ni binadamu. Na katika hii dunia tuko binadamu wengi. Lulundu luwe mundu lulu luongenesa lulala na khula lurusya bandu balabomba musiba. Watu wataenda wapi wengine? Si watu wataendelea kukua. Get me clear. Get me very clear. Wanasemanga ya kwamba katika Waswahili wanasemanga ya kwamba ukikata miti ambayo unaendanga katika haja kubwa itakuwa ni shida. Mahali utaenda haja kubwa. Wabona? No, wewe sisi sio hola hii mjauzito nataka utoe.
Sitoi ujauzito.
Nimekwambia hii ujauzito unatoa.
Sijui kama unanipata. Unielewe tu vizuri tu, unielewe undolele bulayi. Undolele bulayi mwenye nakhupa liteki sai nakhusamba. Okupali yani. Wakhakasa khukhaya, ekhumisa.
Papa sasa mimi ndatoaje na labda Mungu alinipangia huyo peke yake papa.
Wewe uko na uwezo wa kulea mtoto na inafaa uende shule. Wala kuja shule yule mwana. Huyu mtoto tumeelewana tunatoa mtoto. Maana yeye kana ukubali.
Sit down, sit here. I'm your father. Sit here. Kaa hapa.
Sawa. Ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Kaa hapa uniambie kama umeketi.
Utatoa mimba ama hautatoa mimba?
Kutumia hiyo nguvu yote alafu ai papa, wacha nifikirie kwanza.
Ramuni. Maana
Nitatoa baba, acha kunitisha.
Very good. Wewe sasa urano uonyisisie ukasirika na uwezi kunikasirikia uone. Hiyo kitu tunatoa.
Sasa kwa uamuzi wako umeamua aje?
Mimi nitatoa mimba, hivyo ndio nimeamua na sibadilishi.
Haiwezekani. Mimi kwangu nimekataa. Ukitoa mimba usiwahi onekana mbele yangu.
Nitatoa.
Wanakola kariena. Alafu wewe usiokeoke tu haraka. Huyo daktari wa kutoa mimba anakuwa busy. Kunya kuone asubuhi. Koloka kwa haraka tuende. Odi. Odi. Oh, jambo, jambo sana Atanasi.
Olile.
Tumekuja. Tumekuja sasa, najua nimeharakisha yeye afanye haraka haraka kwa sababu huyo mtu ya kutoa mimba anatokanga na anakuwa na shughuli mingi. Kwanza Alhamisi ino kumnyola bulume sana unokhwenya kuune asubuhi chino.
Maneno leo niliongea na unaona hapo kule kuriena kwanza.
Eh?
Kule kuriena.
Sasa mimi nimekuja unipe pesa ambayo ulisema utanipea niongeze kwa pesa yangu mimi niende huyo atoe mimba. Oh.
Oh. Wewe sindani. Sinda. Maana si vile nilikwambia baba ya msichana venye anakuja kuenda kutoa hii mimba, amekuja amefika. Na venye amefika anataka pesa. Aenda atoe mimba. Sasa wewe tumengoja tu maamuzi yako useme ni nini what, yani kwa ufupi what next. Sina sila endelea. Sikila ewe ni wewe kama koso kana. Malipo kwenye kurutia bya ibu vitu. Fanyako hivyo haraka haraka. Sawa?
Mimi kwa uamuzi wangu haiwezekani.